A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vipindi vyetu vya hadithi, na siku ya leo hadithi yetu itazungumzia ubora wa masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Alhadith, hadithi inasema: An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin al'amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashri. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Maana ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza na kutufundisha katika hadithi hii na kutubainishia ubora au fadhila za matendo mema katika siku 10 hizi za mwanzo za mwezi huu tulionao, mwezi wa Dhulhijja. Anasema Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe kwake na baba yake, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, hakuna masiku ambayo matendo mema yatakuwa yenye kupendeza zaidi kwa Allah na yatakuwa yana thamani zaidi kwa Allah, yatakuwa bora zaidi kwa Allah, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya. Yani akimaanisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ayyam al-ashri, siku 10 hizi ambazo tuko nazo. Siku hizi 10 ni bora na ni siku ambazo mja akitekeleza au akifanya matendo mema yatakuwa na ujira zaidi mbele ya Allah na yatakuwa yanapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko masiku mengine. Masiku haya 10 ni masiku bora zaidi kuliko masiku mengine duniani. Kadhalika masiku 10 ya mwezi wa Ramadhan ya mwisho yale nayo ni bora kuliko masiku mengine katika masiku ya mwaka. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kubainisha ubora wa masiku haya, wakasema masahaba, qalu, wakasema ya Rasulallah, kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe mjumbe wa Allah, walal jihadu fi sabilillah, hata ikiwa matendo hayo ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani jihadi haitakuwa bora kuliko matendo mengine mema katika mwezi huu. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Matendo mengine mema ni bora kuliko hata mtu kutoka kwenda jihadi. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu ambaye atatoka yeye mwenyewe akiitoa nafsi yake, wa malihi, kadhalika akaitoa mali yake, falam yarji' min dhalika bishay'in, kisha asirudi yeye wala isirudi mali yake. Mtu ambaye katoa mali yake kwa ajili ya jihadi na akatoa nafsi yake kwa ajili ya jihadi, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu akamruzuku shahada katika jihadi yake, akafariki katika uwanja wa vita. Mtu wa namna hiyo atakuwa ni bora zaidi na atakuwa amefanya jambo lilokuwa bora zaidi na lenye kupendeza mbele ya Allah na lenye kupendwa. Kinyume na hapo, basi matendo mengine mema yatakuwa ni bora zaidi katika masiku haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia katika hadithi hii ubora wa masiku haya.
Na sisi tunatakikana tuyatumie masiku haya katika kufunga, katika kumtaja sana Mwenyezi Mungu mtukufu, katika kuwafanyia wema wengine. Haya yote ni katika matendo mema ambayo yanatakikana yafanywe katika masiku haya. Bali pia katika masiku haya pale aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu, walfajri wa layalin ashri, na hapa kwa alfajiri na masiku 10, washafi'i walwatri, na kadhalika kwa viwili viwili na kimoja kimoja. Makusudio ya aya hii inakusudiwa katika witri ni ile siku ya yaumu Arafa, na katika shufwa inakusudiwa siku ya kuchinja, kwa sababu siku ya kuchinja ni siku ya 10 na siku ya Arafa ni siku ya 9. Hii ipo katika witri, ile ipo katika shufwa. Hayo ndio makusudio ya aya hiyo kama alivyoelezea Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Ikiwa Muislamu hakufanikishwa kufunga katika masiku haya, basi ajitahidi afunge katika siku ile ya mwezi 9, yaumu Arafa, ajitahidi afunge katika siku ile. Na ikiwa mtu amejaaliwa na amefanikishwa na Mwenyezi Mungu kuwa na uwezo wa kuchinja, basi siku ya mwezi 10 ajitahidi achinje. Ikiwa mtu hakuwa na uwezo huo, basi anaweza kutosheka na yale aliyompa Mwenyezi Mungu. Amempa afya, amempa ulimi, amempa wakati, atoe wakati wake, atoe nafsi yake, amtaje sana Mwenyezi Mungu mtukufu katika masiku haya, na hasa katika yaumu Arafa, na hasa zaidi katika masiku yale mengine ya Idi yanayofuatia baada ya siku ya Idi na ayamu tashriq. Hadha wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.